Kuhusiana na utendaji wa biashara ambao unapimwa na vigezo mbalimbali vya Benki ya Dunia, Tanzania kwa muda mrefu hatujafanya vizuri toka tulipokuwa kati ya nchi 10 ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana duniani mwaka 2008. Baada ya hapo tumekuwa tunatekeleza mageuzi mbalimbali, lakini nadhani wenzetu walifanya vizuri zaidi, na kwa hiyo tukashuka namba mpaka sasa hivi tumefikia namba 140 kati ya nchi 189. Tumekuwa tunaendelea kufanya mageuzi kama nilivyosema, lakini mara nyingine ni tatizo ni kwamba hakuna mawasiliano, hatujaeleza tunafanya nini. Watu wanaohojiwa mara nyingi ni wale ambao tunawapa huduma, wafanyabiashara na watu wengine ambao serikali inawapatia huduma. Sasa wale wanapohojiwa kama hatujaeleza kwamba tumefanya mageuzi fulani fulani, wanakuwa wanajibu mara nyingine kutokana na ile kutokuwa na zile taarifa. Kwa hiyo wanaweza kujibu maswali ambayo kwa kweli yanatuweka chini sana katika upimaji huo. Kwenye mkutano tulichojifunza ni kwamba swala la mawasiliano ni muhimu sana kwenye kueleza kile serikali inafanya, mageuzi gani yanafanyika, ili wananchi waelewe, ili hata pale wanapokuja kuulizwa kwamba je, katika mageuzi haya mnayajua ambayo serikali imeyafanya, waweze kujibu inavyopasa. Lakini kingine tulichojifunza ni kwamba mada kuu ya huu mkutano ilikuwa ni matumizi ya TEHAMA katika kufanikisha utendaji wa biashara. Na tumejifunza mambo mengi kwamba kwa kweli sasa hivi mambo ya mtandao yanaweza kutumika sehemu mbalimbali, yanaweza kutumika bandarini, kwenye masuala ya kodi, kwenye masuala mbalimbali, masuala hata ya ufuatiliaji wa bidhaa zinapovuka nchi na katika maeneo mengi tu ambayo kwa kweli imesaidia sana kupunguza gharama za biashara, ucheleweshaji na kwa hiyo kuongeza ufanisi.